Mambo vipi Mtanzania mpenda burudani popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kusubscribe kwa sababu kila siku kuna michongo mingi mipya mizuri ambayo tunaiweka ili wewe uweze kuburudika. Leo bana tumepiga story na producer lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, lakini zaidi na zaidi ni kumtoa ambaye anajulikana kwa jina la Jay Melody. Mikwaju yote mikali inatoka kwake. Hapa namzungumzia Gin X66. Tumepiga naye story, lakini kubwa ambao tumezungumza naye ni safari yake yeye na Jay Melody. Walikutana vipi na wakamechi vipi mpaka wakatengeneza chemistry ambayo tunaiona sasa hivi ya ngoma kali na kufikishana mjini, na undugu wao je, ukoje?
Yeah, tulikutana kwenye media moja hivi katika interview, lakini yeye before alikuwa kama shabiki wa mziki wangu, hakuwa anajua kama mimi ni producer pia. So Mr. Presenter pale mmoja nakumbuka akasema, unajua huyu pia waga ni producer. Je, ndo akasema, kumbe waga ni producer. Tukabadilishana namba pale. Baada ya kubadilishana namba tukakaa kama wiki mbili tatu hivi. Baadaye ndo akanipigia simu, bwana Genius yuko wapi, nataka nije studio. Nadhani ndo mwanzo wa connection. Tukaanza, akaja studio. Nakumbuka alikuja, nakumbuka ni story alokuja nayo pale, ndugu yangu nimezunguka sana, lakini katika kuhaso kwangu naweza nikasema hapa nakuja mimi, kama ikishindikana hapa mafanikio yetu, tukishindwa kutengeneza mangoma basi itabidi tu niachane na muziki, nirudi nikalime. Mimi nikamwambia, bwana, hamna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Unajua kila mipango au kila mafanikio Mwenyezi Mungu ndio huyapanga, sio binadamu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tupambane, fanye kazi. So starting yetu nadhani nyimbo yetu ilikuwa Ubaulu, lakini Ubaulu pia haikuwa nyimbo official. Alikuja na nyimbo yake ambayo mpaka leo bado haijatokaga. Ile nyimbo tuliifanya na mimi nikampa beat, nikamwambia bwana, hebu imbia ile beat Ubaulu. Beat hizi mwanangu, beat hizi ngumu. Nikamwambia hapana, hamna ugumu, pambana mpaka upate kitu. Huku na huku ikashindikana mpaka akaondoka na beat, ila tukatengeneza ile nyimbo ambayo alikuwa ameifuata. Baada ya kutengeneza ile nyimbo, yeye akakaa kama wiki mbili hivi. Ndo akaja kuingiza ile. Alivyoingiza ile Ubaulu, nyimbo ikawa kali sana. Ikabidi tu usiku huo huo ananipigia simu, Genius, mimi naachia ile nyimbo. Nikamwambia mbona nyimbo demo ile? Bwana, mbona ina sound vizuri? Kwa hiyo nyimbo ikaachiwa demo. So starting ya mafanikio yake ikaanzia hapo. Mchango kwake nadhani kwanza sisi tunaishi kwa kutegemeana. Sababu mimi nimemkuta yuko chini na yeye kanikuta mimi niko chini. Kwa hiyo tumeenda wote pamoja, tumekuwa pamoja, tumefikia mpaka hapa tulipofikia. Sio mchango wake kwanza kwangu ni mkubwa, umeona? Kwa sababu mimi pia natoa mchango mkubwa kwake. Kwa hata yeye pia ana mchango mkubwa kwangu, kwa sababu hata ninavyoishi naye naishi kama ndugu, hatuishi kama mtu na msanii wake au mtu na producer wake. Tunaishi as in family. Sometimes anaweza akawa hana kipengele chochote studio, lakini akasema bwana, wa Genius yuko wapi? Niko studio. Nakuja mwangu tupige story mbili tatu. So vitu kama hivyo. Lakini pia mchango wake mkubwa kwangu kama hivyo, kazi si zinaenda, kazi zikienda kuna mirabaa pia tunapata siku hizi maproducer, umeona. Pia amesaidia kiwango kikubwa sana kubadilisha mfumo wa maisha yangu, umeona. Ikiwa mimi pia nimechangia kubadilisha mfumo wa maisha yake, the same na yeye kachangia kubadilisha mfumo wa maisha yangu. So kwa hilo ana mchango mkubwa sana.
Unawashauri maproducer?
Mimi nilianza kuimba kabla ya kuproduce. So maybe labda wasanii wa kuimba wabadilike waanze kuwa maproducer. Mimi nilianza kuimba kabla ya kuproduce, lakini baada ya kuona kwamba kuimba nitahaso sana, ikabidi nibadilishe mfumo. Nianze kupiga 442.